إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote, baada ya kumhimidi Allah mtukufu na kumsifu yeye, sambamba kabisa na kumtakia salamu nyingi kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa tunaendelea na mfululizo wa hotuba zetu, mada ambayo tulianza kuizungumzia kuhusiana na masala ya kuchinja, ibada ya kuchinja. Kama tulivyoeleza, tukaeleza ya kwamba kuchinja ni ibada na ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo hilo halitoweza kusihi ila kwa yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah hawezi kuridhika katika ibada zote isipokuwa kwa masharti mawili. Tulizungumza tukasema swala la kuchinja ni ibada, imekokotezwa jambo hilo na tukaona wanawachuoni, baadhi ya wanawachuoni kama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kusema wal adhhar wujubuha, jambo hilo ni jambo la lazima. Kwa hiyo ikiwa ni ibada, basi kunatakikana masharti mawili. Sharti la kwanza ni mtu kufanya ikhlas katika jambo hilo, nia yake kuitakasa, asikusudie jambo la riaa wala kutaka sifa wala kusifiwa au kutaka ukubwa au kujikurubisha kwa viumbe wowote, bali jambo hilo analifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sharti jingine ni almutabaa, ni kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Kwa sababu yeye ndio ruwaza njema, yeye ndiyo mwenye kuigwa. Amefanyaje na sisi tufanye, ameamrisha na sisi tufanye, amekataza na sisi tujiweke mbali. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye kitabu chake katika lile sharti la kwanza, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salat wa yu'tu az-zakat wa dhalika dinul qayyimah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipokuja hakuja na hukumu nyingine mpya, bali lile lile walioamrishwa Mayahudi na Manasara ndio linaendelea. Wama umiru illa liya'budu Allah, hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu ddin, hali ya kumtakasia yeye dini, hunafaa, hali ya kukaa mbali na dini zote za ushirikina, wayuqimu sala, na wasimamishe swala, wayutu zaka, na watoe zaka, wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini ya sawasawa. Na Allah subhanahu wa ta'ala pia amesema kwenye kitabu chake, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Na hatukupeleka, wama arsalna min qablika, na hatukupeleka sisi kabla yako wewe, min rasulin, mtume wa aina yoyote, illa nuhi, isipokuwa tulimpa ufunuo, tulimpa wahi kwake yeye, annahu la ilaha illa ana fa'budun, kwa kwamba mambo yalivyo hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, na mimi basi niabuduni, yani na mimi Allah subhanahu wa ta'ala niabuduni mimi, msiabudu kitu kingine. Kwa hiyo ikiwa nia, fa in lam takun khalisatan fa hiya ghairu maqbula, nia ikiwa sio khalis, sio kwa ajili ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, basi jambo lako haliwezi kukubaliwa. Kwa maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pale aliposema katika hadithi al-Qudus, ana aghna shurakai ani shirki, mimi nimejitosheleza na wale wenye kufanya ushirika, ani shirki, kutokana na shirki. Man amila amalan, na yeyote mwenye kutenda tendo lolote, ashraka fihi ma'i ghairi, amenishirikisha katika tendo hilo ndani yake pamoja na mimi na mwingine, taraktuhu wa shirkahu, basi nitamwacha yeye na ushirika wake. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi hii anaeleza yeye amejitosheleza, hahitaji washirika wengine asaidiane nao. Kwa yoyote yule ambaye ashraka fihi ma'i ghairihi, atakayenishirikisha mimi ndani yake katika ibada hiyo pamoja na mwingine, taraktuhu wa shirkahu, nitamwacha yeye na washirika wake. Kadhalika tendo hilo likiwa halifuati sunna la kuchinja, ikiwa wewe utachinja ufuati mwenendo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, jambo hilo utaachiwa wewe mwenyewe, wala halitokubalika. Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika hadithi yake maarufu, man amila amalan, na yeyote ambaye atakayetenda tendo la aina yoyote, man amila amalan, na yule atakayetenda tendo la aina yoyote, laisa alayhi amruna, jambo ambalo halipo katika dini yetu, fahuwa radd, jambo hilo ni lenye kurudishwa. Na katika riwaya nyingine hadithi ya Aisha, man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzusha katika dini yetu hii, ma laisa minhu fahuwa radd, jambo ambalo halipo katika dini hilo ni lenye kurudishwa. Kwa hiyo tunawaeleza ndugu zangu Waislamu ya kwamba jambo hili ni jambo la ibada, na ibada yoyote ni lazima Itimize masharti mawili. Ikiwa imekosekana masharti hayo mawili, basi ibada yako haitokubaliwa. Ikiwa haina ikhlas, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukubali ibada yako, na ikiwa ibada hiyo haina mafundisho ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, umebuni tu wewe mwenyewe, shekhe wako ndo kaanzisha jambo hilo, au fulani katika wema wameanzisha jambo hilo, jambo ambalo halina dalili, hilo ni lenye kurudishiwa wewe mwenyewe. Tafuta mtu ambaye atakulipa katika ibada yako. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika hili jambo la kuchinja lina masharti yake, lina vigezo vyake. Moja katika masharti yake linarudi katika wakati. Wakati gani wa kuchinja ili Muislamu afaye kuchinja? Maadamu wewe ushaambiwa hii ni Eid yafaa kuchinja, asubuhi baada ya swala tu wachukua mnyama wako wamchinja. Tunasema mnyama huyo sio sahihi, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam anasema man dhabaha qabla salat, na yule mwenye kuchinja kabla ya swala, fa innama huwa lahmun, hakika pana vingine, hiyo ni nyama tu, qaddamahu li ahli, ameitanguliza kwa mkewe na familia yake, walaysa minan nuski fi shay, itakuwa sio katika kile kichinjwa kilichoamrishwa kitu chochote. Kwa maana wewe hukupata fadhila ya aina yoyote ya kuchinja. Ikiwa utamchukua mnyama wako utamchinja kabla ya wakati, swala asubuhi imefika, umeweza kuswali tu ukamchinja, qaddamahu li ahli, mnyama huyo itakuwa umemtanguliza kwa mkeo na watoto wako kula tu nyumbani kama vile unavyokula katika siku nyingine. Na pia vile vile idadi ya wenye kuchinja, ikiwa ni ng'ombe watu saba, ngamia kadhalika watu saba, na mbuzi ni mtu mmoja, na kondoo kadhalika ni mtu mmoja. Na pia vile vile mtu uchinje kwa kile kitu ambacho unamiliki, uchinje kwa yule mnyama ambaye unammiliki. Kwa hiyo fala tasihu al-udhiya bima la tamliku, udhiya haitofaa kwa kitu ambacho wewe ukimiliki. Sema ayu hawa ng'ombe wa mjomba, acha mimi nichinje mmoja wako, au kitu kimeibiwa, kal maghsub wal masruq, kilichoporwa au kilichoibiwa, mnyama huyo hatofaa kuchinjwa, kwa sababu kuchinja ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kula mali za watu pasi na haki ni maasi. Kwa hiyo huwezi kujikurubisha katika jambo la maasi. Ng'ombe kaibiwa huko, na wewe unajua kwamba ng'ombe huyo kaibiwa, na kipindi hiki yako sana hayo. Maadamu kapata rahisi au wanavyosema wenyewe kapata kitonga, basi yeye ananunua wale ng'ombe wa bei rahisi ambao ni wawizi, basi kichinjwa chako hakitoweza kukubaliwa. Ndugu zangu Waislamu, na pia tulieleza kwamba anatakikana kuchinjwa kwa mujibu wa sheria ni ng'ombe, mbuzi na kondoo. Sio ukatafuta jogoo lako la kuchi kwa sababu ni kubwa sana ukaanza kulichinja ukaona kwamba sasa hili kwa sababu ni kubwa na bei yake ni kubwa atalingana na mbuzi. La, ni lazima awe ng'ombe au awe kondoo au awe mbuzi au awe ngamia. Kinyume cha hapo hatakubalika mnyama huyo. Ndugu zangu Waislamu, lakini pia katika kuchinja kuna mambo lazima yazingatiwe. Katika hayo ni mambo ya kuzingatia umri.
Wa mnyama. Umri wa mnyama akiwa ni ng'ombe tutataja kwa haraka haraka, lakini mambo haya yanatakikana yazungumzwe darasani. Kwa kuwa wengi hamhudhurii darasa, basi ni muhimu kuyataja kwa ikhtisari katika hutuba hizi za Ijumaa. Ng'ombe awe na miaka 2, na ngamia awe na miaka 5, na mbuzi awe ni mwaka mmoja, na kondoo anaweza kuwa miezi 6 mpaka mwaka mmoja, kwa maana nusu ya mwaka anaweza kuchinjwa kondoo. Lakini mbuzi ni lazima awe na mwaka mzima, na kondoo anaweza kuwa mwaka mzima, kadhalika anaweza kuwa wa nusu mwaka. Na kondoo ni bora kwa sababu nyama yake haina madhara. Sitaki kuingia katika watu katika mambo ya kidaktari, lakini vitabu pia vya dini vinaeleza kuhusiana na afya na umuhimu huyu wa kondoo kuliko mbuzi. Lakini kwetu huku tunaona hawa wadudu ni wachafu wala hatuwataki, lakini katika miji ya Arabuni wao wanadili na kondoo tokea enzi hizo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na pia Nabii Ibrahim aliletewa kabsh, aliletewa mnyama, lakini wengine wanasema ni kondoo. Ndugu zangu Waislamu, na pia mnyama huyo ni lazima aepukane na aibu mbalimbali ambazo zitazuia kuwa ni yenye kujitosheleza, kwa maana aibu hizo hazitakikani kwa mnyama huyo, na ukimchinja mnyama huyo na aibu hizo, basi kichinjwa chako hakiwezi kukubaliwa. Na hayo ameyataja hadithi ya Al-Barra bin Azib kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, qala, amesema qama fina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alisimama kwetu sisi Mtume alayhi salatu wassalam, faqala, akasema arba'u la tajuz, wanyama wenye vitu vinne hawatofaa ndani yake, fil adahi, katika kuchinja. Akataja mnyama wa kwanza akasema al-aura'u albayinu awaruha, mnyama ambaye mwenye chongo, chongo ambalo liko wazi. Hapa hadithi imetaja chongo kwa maana ikiwa haoni mimbabi aula. Al-aura'u albayinu awaruha, mnyama mwenye chongo ambaye chongo lake liko wazi kabisa kwamba huyu ana chongo. Walmaridhatu albayinu mardhuha, kadhalika na mgonjwa ambaye umebainika ugonjwa wake. Kama mnyama sijui mwenyewe ana malaria au kadha, aharisha kweli kweli, ni mgonjwa, wewe nakaa na mchinja mnyama huyo, mnyama huyo hatofaa. Almaridhatu albayinu mardhuha, na mnyama ambaye ni mgonjwa uliokuwa wazi ule ugonjwa wake, hatofaa mnyama huyo. Wal arja'u albayinu dal'uha, kadhalika na mnyama mwenye kuchechemea au kiguru, mnyama aliyekuwa kiguru hatofaa kuchinjwa mnyama huyo. Walkasiratu allati la tunqi, kadhalika na mnyama ambaye aliyekonda sana mpaka ukimchinja ile mifupa yake haina ile ule kama kitu fulani ambao unaweza ukafyonza ndani yake, kakauka kabisa, mnyama kimekonda kabisa, basi haitofaa kumchinja mnyama huyo. Na mingine wanawachuoni wanataja ni karaha, mingine wanataja mengi kwamba yanakuwa ni karaha. Almuhimu ni kwamba uchinje mnyama ambaye tuliyomtaja mwenye sifa hizi au asiyokuwa na sifa hizi. Akiwa na sifa hizi, basi wewe Muislamu usimchinje mnyama huyo, tafuta mnyama wa kisawasawa ambaye aliyenona, aliye mzuri, ndio umchinje mnyama huyo. Ndugu zangu Waislamu, katika haya masiku ya Eid al-Adha kuna mambo mengi sana tunatakikana tujifunze na tufuatilie, kwa sababu kuna mambo mengi ya kujifundisha, mambo ambayo yanauana na kuingiliana na wale ambao wanashiriki au waliokuwepo huko katika viwanja vitakatifu, ambao walioenda Tokea mwezi Shawwal, na huu mwezi tuliokuwa nao wengine wanazidi kwenda na kadhalika, na wale ambao watakwenda katika mwezi unaofuata. Sisi ambao tunashirikiana nao, kama vile tumetaja hii ibada ya kuchinja, Mtume alayhi salatu wassalam pia ameelekeza ya kwamba yule ambaye anataka kuchinja au yule ambaye ataona mwezi muandamo wa Dhulhijja, idha raaitum hilala Dhulhijja, mtakapouona mwezi muandamo wa Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudhiya, na mmoja wenu akataka kuchinja, falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, basi ajizuilie kuzikata nywele zake na kucha zake. Ukiona wewe unataka kuchinja sasa na mwezi umeandama, basi kama hujanyoa nywele zako basi usizinyoe tena, na kama hujakata kucha usizikate tena, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pindi mkiuona mwezi muandamo wa Dhulhijja na mmoja wenu akataka kuchinja, basi ajizuie na nywele zake na kucha zake. Na hizo nywele ni nywele za popote pale, sio kasema nywele ni nywele za kokote pale, an sha'rihi, kutokana na nywele zake zozote nywele, wa adhfarihi, na kucha za mahali popote pale. Kama una kucha nyingine zaidi ya miguu na mikono, popote pale wewe jizuilie. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema, hii ni ibada adhima, inabidi tuitekeleze kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaka tuitekeleze, na sisi sote tuwe na nia ya kuchinja ili sherehe ionekane katika kila nyumba, kila upande. Sio wengine wamenuna, wengine wana furaha. Hili jambo halitakikani, hii ni Eid. Na haya mambo nimeamua kuyazungumza mapema kwa sababu kuna watu wengine wanajisaulisha, wao wanaona kwamba ni watu wa kupewa. Sasa wewe eti kwa sababu mimi ni ustadhi nataka nipewe nyama, hakuna habari hiyo. Hii ni ibada inamhusu kila mtu. Wewe ng'ang'ana vile vya halali, tafuta, angaika huku na kule, upate hicho kijibuzi kimoja, uchinje, umgae jirani yako, umgae mtu fulani, mtu fulani na mtu fulani, unaweka mwenyewe katika target. Lakini tusikimbilie huko kwa watu tumejazana, siku kuna Waturuki, sio kina nani, Waislamu nyote mmeongozana huko. Nini? Nyama ya kilo 5. Sasa washindwa kununua nyama ya kilo 5 mpaka upoteze wakati wako. Nyama umekuja nao saa 9, wala saa ngapi? Kwa maana itiwe viungo, ipikwe, ifanye hivi, wala saa 12. Na watakikana vile tukiswali vizuri, tukisaswali swala yetu ya adhuhuri, mpunga uko pale unaonekana, twala twashiba, tufanye mambo mengine. Lakini wewe waleta nyama saa 9, wamletea mkeo, haya pika saa ngapi? Alafu wewe unajidunisha huko nje, usema mpaka sasa hivi umeleta nyama saa ngapi? Kwa hiyo tunatakikana pale tunapomaliza ibada yetu ya swala tuchinje wanyama wetu tupeleke katika majumba. Ndugu zangu Waislamu, kuna mambo mengi ya kuzungumza na leo tutatoshekana hapa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis.